Tu.
Nilikwambia mimi sio Melina, mimi ni Lucy. Hukutaka kunielewa. Nimekutia adabu ili ujue kama mimi sio Melina, mimi ni Lucy. Ili siku nyingine usije ukapita kwenye njia yangu. Na nimekutia adabu.
Hi. Me. Ha! Kumbe ni mchawi.
Jioli wako umekuponza.
Sasa sikia. Mtoto akiniulizia huko mbele usije kumwambia kama niko huko nyuma. Si unajua tuna masuala ya ibada bwana.
Usijali.
Haina noma, basi nikitaka nyingine nitakwambia. Ila mhudumu naye ana mambo. Oya.
To God, to God, to accomplish his purpose. Ayelele. PASTOR SHAKA ZULU,
Hivi haya maisha mpaka lini?
you are chosen one.
Yaani sasa mpaka naanza kujutia tamaa zangu.
To God,
Roho hizi zinaniponza, najikuta nakutana na vitu vya ajabu. Ah. Ee Mungu, naomba unisaidie. Yaani imefika hatua mimi nafukuzwa mpaka kodi sehemu nayokaa nakosa pesa. Wakati lengo langu ilikuwa ni kupata utajiri. Ila tamaa zangu zimeniponza mpaka leo najikuta tunagombana na majini, nakutana na majini. Nifanyeje ili niweze kukomboka katika hili? Ila msaada wangu wa pekee hapa inabidi niende kwa Bahati nikamwombe hela ili niweze kulipa kodi. Baada ya hapo nitajua nini cha kufanya.
to God, to God, to accomplish his purpose.
Najutia kwa kweli. Tamaa mbaya.
Mume wangu, ulikuwa unaangalia nini?
Niambie. Nilikuwa tuna chat na play game hapa.
Sasa mume wangu, mimi kila siku nakwambia nahitaji kufanya kazi, lakini unanikatalia. Sometimes nakuwa nachoka kazi hapa nyumbani, alafu pia nashindwa hata kutrend vizuri kwenye mambo yetu.
Oye mke wangu, mimi si kana kwamba ni mbishi sana kwako, wala si kana kwamba nakupinga chochote unachokihitaji, lakini nowadays bado haujanibebea mtoto. Means tuko wawili, tuko nyumbani hapa. Kwa naamini kazi za hapa nyumbani unazimudu vizuri. Kwa tusubiri subiri kidogo.
Bwana, mimi nahitaji bwana.
Baby, please kwa sasa mke wangu.
Kubali.
Hmm?
Mimi nahitaji mfanyakazi.
Nilishawahi kuambiwa na babu, mapenzi ni masikilizano. Sawa, kuwa mwanaume haimaanishi kuwa ni bondia au kuwa mtemi nyumbani kwako. Unatakiwa umsikilize pia na mke wako. Basi nimekukubalia.
Kweli?
Eh.
Wow.
I like it.
Wewe Rasmi. Wewe unafanya nini hapa? Eh?
Dada, sikiliza. Shaka atakupigia muda si mrefu na atakuomba msaada. Ila katika huo msaada usimsaidie.
Wewe umechanganyikiwa eh? Hello.
Habari.
Salama.
Hai bwana, samahani sana. Na nini Kwama sana na changamoto, nataka unisaidie.
Una shida gani?
Nina shida kubwa sana na shida yangu ni ya dharura. Nilikuwa nahitaji msaada wako.
Basi sawa, unaweza kuja nyumbani.
Haya, sawa, nashukuru.
Aya, pole. Wewe umejuaje kama Shaka atapiga simu? Ha? Na umejuaje kama Shaka atakuwa na shida? Ha? Hey, wewe.
Hiyo ndio shida kubwa iliyonileta hapa. Nimepewa siku 2 tu za kuishi pale, inabidi nihame.
Pole sana, lakini sidhani kama ni shida kubwa hivyo. Pengine hata ungenipigia simu ningemaliza kama ambavyo nakutumiaga kwenye simu siku zote. Anakudai shilingi ngapi kwani?
Anadai shilingi 300,000 na hiyo ni kodi ya miezi 3, ila nikitaka kulipa miezi 6 inabidi nilipe shilingi 600,000.
Basi hamna shida, mimi nitaclear.
Nitashukuru sana. Yaani na sina neno lolote la kusema zaidi ya kusema asante, kwa sababu nahisi kabisa nilikuwa naenda kudhalilika.
Sijali.
Nini?
Makumaiso.
Unajua wakati nakuja huku nilikuwa na haraka sana. Kwa hiyo nilipita njia tofauti tofauti, na wakati napita kwenye miti basi vijani vikaniangukia kidogo. Samahani. Asante. Sasa ningependa tuombe, kwa sababu kitu ambacho umenifanyia mimi ni zaidi ya msaada kwangu, lakini pia ni sadaka. Naomba niweze kwenda kukuombea Mwenyezi Mungu aweze kukufungulia milango ya biashara yako, milango ya kipato chako izidi kupata zaidi na zaidi, kwa sababu bila yeye kumtanguliza kuna njia nyingine zinakuwa zinafungwa. Sasa ningependa tufumbe macho tuweze kwenda kusali kidogo. Ori baba shantare bere bere bosa. Baba nasema asante kwa msaada ambao nimepatiwa siku ya leo, kwa sababu mtumishi wako nilikuwa naenda kuaibika, lakini wewe ukasema kwamba sitoanguka kwa jina lako, nitaweza kwenda kusimama na kuendelea kutangaza.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God.
Ehe. Leo ndo leo, asemaye kesho ni muongo. Leo nataka ujue kwamba mume wa mtu ni sumu, afu nataka ujue kwamba mimi ndo Ashura. Subiri sasa.
Aye.
Dada, samani dadangu. Shikamoo.
Marahaba, una shida gani?
Dada, naomba unisaidie dadangu, nimekwama mwenzio.
Una shida gani?
Wameniongeza cha kike, nimetolewa nyumbani nicha kufanya kazi. Baada ya kufika stendi, mtu uliokuja naye amenikimbia dadangu, naomba unisaidie mimi.
Kufanya kazi?
Ndiyo.
Kazi gani?
Nikuja kufanya kazi za ndani dadangu, lakini mimi hapa kazi yote nafanya. Naomba nisaidie dadangu.
Unajua hapa mjini watu ni wengi sana, alafu kila mtu anakuwa na mbinu yake tofauti tofauti. Siwezi kujua umekuja kwangu wewe kwa njia yako hiyo, labda jambazi.
Walai tena dadangu, kwa Mungu nakuapia mimi sipo hivyo dadangu, naomba nisaidie.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ashura. Nisaidie dadangu, nionee huruma, nisaidie.
Sawa basi, subiri. Sawa, mimi nitakusaidia. Nyanyuka.
Kweli? Asante dada, Mungu akupe moyo huo huo.
Sawa, usijali.
Sawa.
Nifuate.
Mungu amekuleta duniani ili utimize.
Shaka,
Wewe ni nani? Na umejuaje jina langu?
Kwa sasa siwezi kuja mara kwa mara, lakini endapo akatokea mtu anahitaji msaada, unaweza kumsaidia na akapona.
Wewe ni nani?
Mimi ni Rusi.
Lucy! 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 Njoo basi, mimi na mambo mengi yananichanganya Lucy. Lucy! Wa Lucy! Majanga sasa, kila siku ni sura nyingine, kila siku sura tofauti. Lucy!
Lile jini hapa alipo. Na kawaida yake ukitoka kilingeni lazima uje hapa. Au watu washaanza kutuchezea michezo.
Mkuu, unaonaje tukaongeze nguvu?
Alafu kuna tatizo. Ule mzimu wa Lucy ushaanza kuingia katika miili ya binadamu. Na Shaka muda si mrefu anaenda kupatwa na matatizo kama yale tuliyomtabiria.
Tunamsaidiaje sasa?
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish his purpose. Aye.
Mzimu wa Lucy umekuwa ni changamoto sasa, kwa sababu unaingia katika kila aina ya mwili wa binadamu.
Nimeliona hilo. Na Lucy ameshanijia katika sura mbili tofauti mara mbili. Ni kwa nini nakuwa hivyo?
Ni kwa sababu nguvu zake zimepungua, na kuna kiumbe ambacho mimi sijakifahamu bado, iko ndo kinaonekana kina nguvu sana. Kingine, kaa mbali na Bahati na wala usije ukasubutu ukatembea naye.
Yaani mnanipaga mashairi tofauti tofauti na asikilizaga, lakini sio kukaa mbali na Bahati. Yaani mtoto ana shepu namba 8 inye kama ile, afu mimi nikae mbali, mna akili nyie?
Kibonge. Kibonge. Mkuu, mwacha mshenyente.
Yaani mtoto ana shepu namba 8.
Ayelele.
Inye kama ile, afu mimi nikae mbali, mna akili nyie?
Pastor Shaka Zulu,
Kibonge.
you are chosen one.
Kibonge. Mkuu, mwache amshenyente.
To God, to God, to accomplish His purpose.
Yaani hata kama sasa ndo kupewa masharti hao wamezidi. Yaani mwanamke anavutia namna ile na anaonekana kabisa ameelekea kibla. Hata kama mizimu inanisumbua acha nisumbue. Yule mtoto lazima nimshenyente. We! Ah, lazima nimshenyente yule mtoto wewe.
Shemeji.
Shemeji? Kwa nani?
Kwa nani tena? Siku dada yangu Bahati.
Lasna, unajua unanichanganya sana. Dada yako namjua ni Bahati. Na unavyoniita shemeji na maana mimi nina mahusiano na Bahati.
Sasa mimi nakuibia siri. Dadangu Bahati anakupenda, anakupenda tena. Hey, yaani sijui umempa kitu gani shemeji? Yaani muda wote ali akashiba ni Shaka, halali akaamka vizuri ni Shaka, muda wote nakwambia Shaka Shaka, muda wote anacheka, yani anafurahi kutaja jina lako. Yaani mimi nikiona vile napata furaha kweli.
Lasna. Yaani hebu jaribu kufunguka zaidi. Unajua kama unanichanganya. Yaani kama kuna mambo ambayo unajua afu unanificha. Bahati ananipenda mimi?
Nakupa siri moja tu, ningeomba shemu ulale na dada yangu hata kwa wakati mmoja tu, na mpate watoto. Na nakuahidi shemeji, mkipata watoto, mbona kama umefungua maisha yako, utapata utajiri mkubwa sana. Maana cha kwanza dadangu ana hela, alafu nakumbuka tumezaliwa wawili tu, mali zote ni za kwangu mimi na dadangu. Kwa hiyo ukiwa na dadangu utafurahi.
Lasna, unajua yani hebu jaribu basi kunyoosha maelezo vizuri. Kwa Bahati ananipenda mimi.
Anakupenda tena, anakupenda sana. Alafu unakumbuka ile siku aliyokuambia mtabiria juu ya maisha yake, alikuwa anataka wewe ndio mume wake.
Oh Mungu, unampa mtu kwa wakati. Nilikuwa natafuta mwanamke hatimaye nimempata. Asante Mungu. Mimi naomba nikuahidi tu kwamba hilo nitalifanyia kazi. Huenda aliyekutuma ni Mungu ambaye ameweka roho ndani yako ili uje kuniongoza mimi kwamba Bahati ndio chaguo la moyo wangu na maisha yangu. Eh Mungu asante. Sasa mimi nilikuwa na wahi kidogo kwenye ibada, nilikuwa naomba niende, afu tutaongea siku nyingine shemeji yangu.
Sawa, nitakushukuru sana shemeji yangu.
Haya sawa, kwaheri basi.
Haya. Shaka, hatimaye umeingia kwenye mtego wangu. Utakapojaribu kulala na dada yangu, hapo ndio utakapokuwa mwisho wa maisha yako. Lazima nikutoe kafara.
Oh, karibu. Asante Rasmi. Hujambo?
Sijambo. Shikamoo dada.
Marahaba. Karibu. Asante. Vipi dadako Bahati nimemkuta?
Dada Bahati hayupo, ametoka kidogo.
Hayupo?
Ndiyo.
Unajua nampigia simu tangia asubuhi hapokei. Alafu aliniambia nije hapa nyumbani kuna mzigo anipatie. Sasa atakuwa na shida gani? Hapokei.
Au utakuwa ipo kwa shemeji yangu eh?
Ndio maana hata simu hapokei.
Shemeji yako
Ndiyo, shemeji yangu Shaka. Ndio ndo kaenda huko, ndio maana hata simu hapokei.
ndio huyo mchungaji?
Eh.
Sema nawe naye mfyukunyuku wewe. Hebu tulia huko, ukikuwa nayo ya kwako utayakuta tu. Basa akija mwambie kwamba nilikuja.
Haya, usijali.
Tena usisahau kumwambia nitafute kabisa. Sawa?
Haya, haya.
Aya, bye.
Haya, poa.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu,
Ah. Ah.
you are chosen one.
Ah. Hmm.
To God,
Koho, nimeenda mjini. Kwa hapa ndio town, China Plaza hapa. Naona kuna magorofa. Naona magorofa. Hmm? Ukiniomba hela ya kusuka nakupa. Sijui vocha vocha nakupa. Kila siku kwenu umeme unaisha. Kila siku umeme kwenu unaisha. Sijui kwenu mna mashine aina gani. Natuma umeme wangu. Sasa nisikize nikwambie. Today ndio siku ya kulipa vile vitu vya umeme. Yaani uje kunipa miuno ya umeme, uje kunipa miuno ya vocha, uje kunipa miuno, unaniomba ya kusuka na kusuka usuki, uje kunipa. Eh? Sasa nikwambie tu ukweli. Mimi leo nataka twende geto. Twende geto ukanihudumie, unipe vitu mama, ukate. Umenielewa?
Mimi sio huyo unayenidhania.
Sasa mimi ina maana mimi sijielewi. Nimekukuta tu hapa mdada umekaa nikuongeleshe. Hela zangu zinaniuma. Na mimi nakwambia hela zangu zinaniuma. Yaani mimi nilivyovurugu hapa naweza nikataka penzi hapa hapa kwa amani tuondoke.
Mimi sio Lakshmi. Mimi ni Lucy. Sema nipo kwenye mwili wa Lakshmi. Kwa hiyo naomba tu uende kakaangu, tafadhali.
Sijui nidondoke. Sasa nikwambie, mimi nimeshakutana na majini. Huo mwanya wako unajikuta shumi shumileta. Sawa. Sasa wewe kama unajikuta Saladini, unajikuta sio shumileta kama huo mwanya wako, nikwambie tu kweli, mimi nimekutana na jini life life. Sawa? Nimekutana na jini kanigeuza nimekuwa mbuzi, afu mbuzi jike. Niko nalia me me, angeniacha vile. Sasa hivi nikiwa nafungua pale madume wananipanda. Lakini akanionea huruma, akanirudisha kwenye hali yangu ya kawaida. Tena sio siku nyingi, juzi tu hapa. Alafu leo unakuja kuniambia, oh, mimi sio Lucy, mimi sio Lakshmi, mimi ni Lucy. Nikwambie tu ukweli, mimi hela yangu haiendi bure. Lazima ukaikatie miuno feni. Ikiwezekana kiuno chako kikatike. Leo utaenda kulipa vitu vyangu, iwe kwa yali au kwa ngumi. Sawa? Pesa zangu umekula, umeme wangu umekula, utatoa utoi, utatoa utoi, nikwambie tu ukweli. Yaani lazima utoe. Yaani leo lazima nikakulambe kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye macho yako na kwenye mwanya wako, mimi napitisha ulimi, napitisha. Sasa wewe unajikuta shumileta, wewe unajikuta jini, mimi nishakutana na majini. Sasa shumi njoo nibadilishe. Kama wewe unajiamini, shumi shumi shumileta, njoo nibadilishe. I'm waiting for you.
Za safari dada.
Salama.
Dada, leo alikuja dada Pinki, lakini kwa bahati mbaya hajakukuta, ila akasema kama ukirudi umtafute.
Sawa, nitamtafuta.
Lakini dada, Nimepata wazo. Kwa nini tusimlete hapa Shaka ili tupate urahisi wa kumtoa kafara?
Wewe, Shaka ni mwanaume wangu na siwezi kufanya huo upumbavu.
Najua naongea na mtu asiyenielewa, ila ataelewa. Kuanzia kesho nisiingiliwe katika jambo lolote, na mtu akisubutu kuniingilia, kifo kitakuwa halali yake.
Kilio na machozi sio suluhisho la matatizo yako, lakini uba na upendo wa ndani kabisa wa moyo ndio suluhisho la matatizo yako. Hebu niambie, unalia nini?
Wacha tu kakaangu, niliolewa sio mwanaume. Tulipokuja huku mjini akaja akanitelekeza, kumbe alikuwa na mtu kaja ameniacha. Sasa kikubwa zaidi, mimi huku sio mwenyeji. Kwa kakaangu nalia kwa mengi, sijui hata nitapoenda mimi, sijui naenda wapi.
Mtoto mzuri kama huyu amekaa hapa analia nini? Ah, huyu hapana kwa kweli. Huyu lazima nimshawishi niende zangu nikamshenyete huyu. Lazima nimshawishi mama yangu, mama yangu, mama yangu. Hivi huyu mwanaume wako anajielewa kweli? Anawezaje kuacha mtoto mzuri kama wewe? Mtoto umekamilika, mtoto cheupe dawa. Mtoto ukiwa ndani huwezi kuwasha taa. We mwenyewe tu ni taa tosha, unamulika. Sasa sikiliza nikwambie, mimi sipendi watoto wa kike wapate tabu, sawa? Kwa sababu nyinyi mmetoka kwenye ubavu wetu wa kushoto. Kwa hiyo mimi nataka nikusaidie, nikuchukue hapa, nikupeleke nyumbani kwangu, nikasolve matatizo yako yote ulikuwa nayo. Nataka nisolve matatizo ulikuwa nayo mpaka usiokuwa nayo yote, mimi nataka niyasolve.
Kaka, kama unanisaidia, naomba nisaidie, nisaidie hata nauli nirudi nyumbani kwetu, maana na sina pa kwenda. Hasa huko nyumbani kwako ukinipeleka, utamwambiaje mke wako?
I'm single again. Mimi unavyoniona, sijawahi kupata mpenzi hata kwa bahati mbaya, na sijawahi kubahatika kufanya mapenzi hata siku moja. Unavyoona mimi niko period, yani niko bikra, ndo mimi hapa unavyoniona. Yani sijawahi kutumika maishani mwangu, ni kama ufuto wa kufutia ile penseli, yani mimi bado hujatumika. Kitu changu bado kwenye cheupe, ndo mimi. Kwa hiyo usiwaze kuhusu hiyo.
Upo karibu na wazazi wako, mamako akikuuliza unakaa na huyo msichana, naogopa.
Mimi hapa sikai na wazazi. Mimi nakaa na majirani ambao sifahamiana nao, wanijui hata mimi nimetokea wapi. Yaani mimi nilipo, yani nakaa tu mwenyewe, nakaa na watu ambao sijulikani. Kwa hiyo mimi nataka nikusaidie. Yaani hapa ona kama uko na Nabii Yusuf, ndo mimi hapa. Mimi ni kijana mtafutaji.
Basi nakuomba kakaangu, twende nikata siku hizo mbili, nifosie nauli niende nyumbani.
Sio mbili, sio siku mbili. Wewe ukitaka kukaa kwangu hata mwezi, mwaka, Ni wewe tu, kwa sababu mimi sina roho mbaya, eh? Mimi watoto wa kike kama nyinyi nawasaidia. Twende nyumbani, wala usiwaze kitu chochote, kwa sababu mimi ni mtakatifu.
Sasa naenda kuwa na maisha mazuri, naenda kuwa don in town, Shaka mwenye hela zake. Na kweli ni lazima nilale na Bahati ili nimpatie watoto, ili niweze kumiliki pesa zao zote, na masuala ya kishirikina na mimi atakuwa basi, kwa sababu lengo langu ni kupata pesa na Bahati atanipa mapesa. Nitakuwa nakunja mpaka 4, naletewa chai, maisha safi kabisa. Hayo ndo maisha nayoyapenda, na mambo yangu ya vibia fulani vya baridi kwenye friji, afu muda huo mfanyakazi ndo ananiletea ushemeji yangu Lasna. Ah, maisha mazuri we Shaka, unaenda kuishi. Jamani, Mungu anakuletea kwa wakati we. Nimechezewa mijini we. Sasa hivi naenda kula maisha yangu sasa. Ndo mafao haya.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Na hichi ndo kitanda changu nimenunua 600,000. Kina spring, kina dinya dinya. Kuna mambo yetu fulani hivi, kiko vizuri sana.
Asante, napaona.
Jisikie kama huko nyumbani, sawa eh?
Ila kakaangu, sasa hapa tunalalaje?
Utalala tu, kwani kuna shida? Unajua nataka nivue nikuonyeshe garden love. Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya kukushenyeta. Sasa sikiza nikwambie, yani mimi hapa leo lazima unipe mzigo. Nasikia kunya, nataka nikajisaidie chooni.
Naona unawashwa eh? Si ulitaka kunishenyeta?
Mimi ndio nawashwa.
Nishenyete sasa.
Ni hapa mwanamke, mimi sio kidume. Mimi hapa naitwa Ashura.
Nishenyete.
Mimi siwezi sasa kukushenyeta. Nisamee. Mimi sirudi tena. Mimi nimekoma. Naenda kumwambia mama unanitokea, unataka kunibadilisha nikawa mbuzi.
Breeze, ukitaka nikusamee, acha tabia yako ya umalaya.
Mimi nimeacha.
Badilika.
Nimeokoka, nampenda Yesu, nimeacha. Au nikuombe? Ngoja iko salama. Yupo, nikajua nimesema naye. Na wajua. Akashangaa, aliniambia niache umalaya, akaondoka na kidude changu.
Huo unaofanya si ushirikina, bali ni uchawi.
Najua yote uliyoyafanya, wala sikuwahi kukuingilia katika mambo yako. Kwa nini uniite mchawi ingalikuwa yeye ndio chanzo cha kifo cha Lucy?
Unasemaje wewe?
Haya ni macho yangu ama vipi? Si ni Lasna na mganga wangu yule? Au Lucy yuko ndani yangu? Lucy. Lucy.
Ayelele.
Shemeji Shaka, kwani kuna nini?
Pastor Shaka Zulu.
Mbona umestuka hivi? Shemeji Shaka, Dabati yupo nyumbani sasa anakusubiri kwa hamu sana. Yaani hapo ufeli wewe tu. Wai.
Kwani sasa tusiongozane wote?
Siku anachoenda kula akitaki washabiki, pointi tatu ni muhimu.
Itoka basi ni macho yangu tu.
PASTOR SHAKA ZULU, you are chosen one. To God, to God, to accomplish his purpose. Ayelele, PASTOR SHAKA ZULU, you are chosen one. To God, to God, to accomplish his purpose.
Natamani turudi tena turudie.
Jamani.
Ila baadaye usiku si utakuja?
Wewe. Mimi nataka niwe nyumbani. Alafu si unajua kule mama ni mgonjwa peke yake. Mwenyewe tu nimefanya kujiiba ndo nimekuja hapa kwa sababu nilikumiss, nimeamua nije.
Hilo nalijua. Ashura. Yaani kitu ambacho ukijui mimi huwa sikuchoki. Sawa, najua utokea asubuhi upo kwangu, lakini nilitamani siku hii nzima yote tuitumie tu ukiwa kwangu. Mimi naelewa kama mama anaumwa, lakini kuna wakati sikuchoki. Si ushanielewa?
Sawa. Alafu baby, unakumbuka nilichokuomba lakini?
Nakumbuka. Lakini kwa sasa siko vizuri. Sasa hivi nguvu zangu ama dua zetu naziwekeza sana katika kuuza mashamba. Na pindi tu nitakapopata pesa, basi nitambeba mama, tutaenda hospitali yenye hadhi. Tumtibie mama, ikiwezekana ugonjwa wake na maradhi yake yote ambayo yanamsumbua yakae sawa.
Sawa. Mimi nimekuelewa.
Umeelewa?
Na hata mimi pia huwa namuomba Mungu sana au mashamba yatoke ili tufanikiwe majambo yetu. Basi mimi naenda.
Sasa unaondokaje? Ngoja nikubebe. Najua kupata shida. Bye.
Mbona na mabegi safari wapi?
Hamna, karibu.
Hivi wewe wakuondoka bila kuniaga? Yaani mpaka nasikia mitaani huko watu wanakuzungumzia, Lido anaondoka anaondoka. Ina maana hapa nisingewahi, nisingekukuta. Kwa nini hujaniaga?
Ashura. Unajua kitu ambacho ukijui ni kitu kimoja. Umeona kwenye hichi kijiji chenu hakuna hata binadamu mmoja ambaye anatamani kuona mimi na wewe mahusiano yetu yanaendelea. Kwa ndo maana kila siku anakupa maneno. Washakupa maneno mangapi kuhusu mimi? Kwa nini unayaamini haya?
Wewe asokujua ni nani? Asokujua ni nani? Tena umeonekana huko mnadai unanunua nguo. Na hapo wenyewe umeshapendeza tayari. Inaonekana hiyo safari ya mjini.
Sawa, lakini kingine unachotaka kujua ni kitu kimoja. Mimi kwenye hichi kijiji chote ninayempenda ni wewe tu na sina mtu mwingine. Japo ni kweli naondoka, lakini kuondoka kwangu si kwa nia mbaya, na huwa tunaamini kuwa safari njema mara nyingi haupaswi kuaga kila mtu. Iko hivi, wale watu wa mashamba tayari wamekuja na wameangalia na wameyapenda, na wao kuwa wanaamini kuwa, na sio tu kuamini, hata wewe unajua kuwa benki zote zinapatikana mjini. Kwa hiyo wamenitaka niende mjini kwa ajili ya kusaini ili pesa zote ziingie kwenye benki. Maanake ni pesa za kwetu mimi na wewe. Si ushanielewa?
Baby, mimi umeniuzi. Yaani kwa nini hujaniaga? Sasa mimi mfalme Njozi ningeota kama wewe unataka kwenda huko kwa ajili ya hela. Baby, mimi umeniuzi sana.
Naelewa, najua, lakini hii ni safari ya mafanikio. Si vyema kila mtu akajua kwamba mimi ninachoenda kufanya ni kitu cha aina gani. Nikwambie kitu kimoja. Pindi tu nitakapopata pesa, zimeingia benki naziona mahela, nikikanyaga mguu wangu kwenye hichi kijiji, ni kumchukua mama mkwe na kumpeleka hospitali akatibiwe matatizo yake, si nini nini, ikiwezekana na gari nimnunulie.
Baby muongo.
Haki ya Mungu, Mungu hivi na mchanga na lamba hivi. Alafu cha pili cha mwisho ambacho ndo nishakiwaza, nikirudi tu kijiji kizima hichi wajue kuwa Lido anamuoa Ashura.
Baby, kweli? Baby, asante. Alafu baby, ili usitoke njiani, twende basi ndani.
Ndani tena?
Kama hutaki basi nitumie vipi?
Ah, sijasema kama sitaki.
Twende bana.
Choma ndani.
Alikudanganya na hajawahi kuwa mkweli kwako hata siku moja.
Sawa, nimekuelewa. Sikutegemea Lido anidanganye kiasi hiki. Nimemkosea nini? Kosa langu mimi liko wapi? Kosa langu mimi kumpenda. Sawa, mimi siwezi kumsamehe kwa hili, na nakuhakikishia namfuata huko mjini ili akatimize ahadi yake aliyoniahidi. Nampenda, siwezi kumwacha hivi kila siku kama unavyofikiria.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.
Mke wangu mwanangu siku ya pili sasa hivi hayupo nyumbani. Na kwa bahati mbaya sijui chochote, yani sijapewa taarifa aina yoyote kwamba labda huenda amepatwa na matatizo, labda amerudi kwao, yani sijapata taarifa yoyote.
Lakini kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba nimemuona jana jioni katika mtaa wa staff. Alikuwa amevaa blausi nyekundu na suruali nyeusi. Lakini ile siku nilimuona akiwa na binti mmoja hivi, amevaa dira hivi, amebeba furushi la nguo. Na inaonekana ni mtu mshamba mshamba hivi kama mgeni.
Yani hapo kidogo unanifungua, lakini bado. Kwa sababu kama laiti huyo binti angekuwa naye, kwa sababu mpaka mara ya mwisho alikuwa ananiambia anatafuta mfanyakazi wa ndani. Sasa huenda kama amempata, kwa nini asije naye nyumbani kwangu? Kwa hiyo hichi ndo ambacho kinanitia wasiwasi. Kwa hiyo nawaza niende kituo cha polisi kwanza nikatoe taarifa, sababu yule ni mtoto wa watu, si unajua? Ya, kwa hiyo nilikuwa nawaza niende kituo cha polisi nitoe taarifa, alafu vitu vingine viendelee.
Hicho kitu ni muhimu sana. Natakiwa ufanye hivyo. Kama ukitambua kwamba wewe ni mtu mkubwa sana. Inaweza kaa ni haya mambo yetu ya biashara, watu wameamua wafanye hivyo ili wakushushe. Kwa hiyo zingatia sana katika.
Eba, Mzee Ladi, acha basi wewe uende katika majukumu yako, mimi acha nisogee kwa sababu moja moja.
Basi Mungu akusaidie ndugu yangu.
Ah, nashukuru ndugu yangu. Basi poa.
Poa poa.
Hapo.
Amekuleta duniani ili utimize.
Ee Mungu wangu, nilikuwa nakwenda kufanya kazi yako, lakini kupitia tukio hili naomba ufanye maajabu, maana tukio hili sio la kawaida.
Mungu amekuleta duniani ili utimize kusudi lake. Tamaa ukiweka mbele, unaingia gizani na kufa.
Bosi, bosi, bosi. Nilikuwa ndo nakufuata ofisini baba. Yaani nilipita huko kati huko. Kuna mtumishi mmoja nyose nimempiga ile tambo dingo lai. Baba na baba yenyewe unaliona la kupendeza baba la baba. Nimehangaikia hilo tambo baba yenyewe kumpiga huyo Pastor Gorali yani hapo hapo fasi ya dwasi. Ilikuwa ni kamzozo baba.
Hebu itoe loki.
Sema nini Dinko? Sitaenda kutolea tambo huko huko mambele mbele au sitaenda uflash huko Dinko.
Nimeshaitoa loki.
Ora bosi. Kwenye haya maswali yenyewe ushaipitiaga nini? Mbona kama vile yenyewe umetoa kirahisi tu, ni staili gani? Kwani umetumia njia gani yenyewe? Wewe ndio pastor yenyewe nilikupiga hilo tambo hapo fasi ya dua si mjomba wangu.
Mtumishi wa kweli haibiwi kirahisi. Chuga Lomon Shaz.
Hadi jina langu unalifahamu mjomba. Yaani kiufupi unanifahamu hadi kiundani yani. Baba mimi nataka unipigie hata hayo mahubiri shazi baba.
Mungu amenikutanisha na wewe sio kimakosa. Kuna kazi maalum ambayo nataka kuifanya kwenye maisha yako. Chuga, nahitaji nikutabirie kuhusu maisha yako. Ukiendelea na uwizi wako na ukiendelea kuiba mali za watu, ukiachana na siku ya leo utakufa.
Baba, yani naona mauzauza. Naona mauzauza. Nilijua nimepata, kumbe nimepatikana. Baba, naomba nipigie mahubiri baba, yani naona kama vile nakuelekea napotea zaidi baba.
Inabidi uwe tayari nikuongoze sala ya toba.
Nipo tayari baba.
Utafumba macho na utafuatisha maneno yangu. Sema: Bwana Yesu, mimi Chuga Lomon Shaz
Bwana Yesu, mimi Chuga Lomon Shazi nimekubali baba kukupokea wewe baba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
nimekubali kukupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba ufute jina langu
Naomba ufute jina langu
katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu
Bwana Yesu, unisamehe dhambi zangu,
na nitakuwa mwanao mtiifu
nitakuwa mwanao mtiifu nikikutumikia wewe.
nikikutumikia wewe.
Ayelele.
Kijakazi wangu amechukuliwa, na hapa nilipo mimi ninaumwa sana. Nimejaribu kutumia dawa zote za kilingeni, lakini hakuna iliyoniponya. Na hii nguvu yote sijui inatokea wapi. Pia hii nguvu ndio iliyomchukua kijakazi wangu.
Naelewa kila kitu na ndio maana niko hapa, lakini yule Shaka ambaye ulikuwa unamfahamu wewe sio wa sasa hivi. Shaka wa sasa hivi naweza nikamwombea mtu na akapona. Hata wewe pia kama unaamini, naweza nikakuombea na ukapona.
Shaka, hizo nguvu nimekupa mimi, iweje leo uwe na uwezo wa kuniponya mimi?
Kupitia wewe nimemjua Mungu wa kweli, na pia wewe najua hiyo sio roho yako. Huu ushirikina ulirithishwa na bibi yako ili uje kurithisha wajukuu wako, na ndio maana katika ushirikina wako wote wewe huwezi kuua. Ni mimi tu nilikosea masharti mpaka nikamuua Rusi. Ndio maana nikawa napitia machangamoto ya kishirikina yote aliyokuwa napitia, lakini ndio safari yangu ya wokovu pia ikaanzia hapo hapo, na nikamtambua Mungu wa kweli, na nikawa na uwezo wa kumwombea mtu na akapona. Hata wewe pia kama unaamini, Naomba ufumbe macho nikuombee na utapona. Uri baba shantale bele bele bosa. Nasema asante Mungu kwa hichi kipawa ulichonipa cha kuweza kuwakomboa watu wengine na kuwaombea Baba, na matatizo yao yakapona. Na lengo ni kwamba na wote waje kukutumikia wewe, Mungu wa mbinguni, Mungu ambaye unatupa sisi afya hapa duniani. Nikiomba na kushukuru, I say thank you God. Ori baba shanta lebelebele bosa likanta lebelebele bosa. Kuanzia sasa umepona. Naomba ufumbe macho na useme amen.
Amen.
Sasa mimi sio mkaaji, kwa sababu na watu wengi sana ambao wanaendelea kuwakomboa, lakini karibu sana kanisani kwangu. Haleluya. Ori baba shali baba kantale bosa.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one.
Shaka, ni uchawi gani huo uliotumia kuniponya? Au ni nguvu gani hizo ulizotumia kuniponya? Maana sio rahisi hivi.
Sio uchawi, bali ni Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ya mwili wangu, na yeye ndo amenipa mimi kibali cha kuwaponya watu. Na nashangaa sana kukuona bado upo katika mavazi hayo. Inabidi ubadilike na uachane nayo.
Sawa. Kuanzia leo nitabadilika.
Na karibu sana kanisani kwangu.
Sawa. Ngoja niyayuke mara ya mwisho ili niwahi nyumbani.
Pinki, naomba unisamehe sana tena zaidi ya sana kwa hichi nilichokufanyia. Hii ndio nyumba yako ya milele. Nimeona bora nikuweke humu ili usiendelee kumsumbua mume wangu, ingawa mimi bado nampenda mume wangu. Pinki, shobo zako na umalaya wako kudandia waume za watu, hichi ndio kilichokukuta. Naona humu ndo kuna kufaa, ila unisamehe sana kwa hichi nilichokufanyia.
You are chosen one. To God, to God, to accomplish his purpose.
Mtumishi, karibu sana. Unajua hata katika maandiko matakatifu Yesu alibadili maji kuwa divai. Kwa hiyo naamini hata leo utatenda maajabu yako katika hili. Badili hii pombe kuwa divai ili tulewe kiasi cha kugaragara kabisa.
Radi,
Ndio.
mimi na pombe ni vitu viwili tofauti. Maneno matakatifu yanasema tumtumikie Mungu angali tu vijana. Kijana mwenyewe anayezungumziwa Radi ni mimi na wewe. Radi bado una nguvu. Hata ukimfuata mtu ukamhubiria ukampa injili atakuelewa. Lakini kuna umri ukifika tutakuwa tena hatuwezi tena kutangaza neno la Mungu. Sasa huu muda Radi ambao unapoteza kunywa mapombe, ndugu yangu, unapoteza hela. Kwa nini usitumie muda huu kwenda kutangaza injili? Na kitu kimoja ambacho nikwambie Radi, ni Mungu amenituma kuja kuzungumza na wewe. Karibu sana kanisani kwangu. Napita.
Kuleta duniani ili utimize kusudi.
Eti amebadilika kweli. Amekuwa mtumishi. Siwezi kuamini. Haiwezekani hata.
Tamaa ukiweka mbele unaingia.
Kazi ulionituma nimeshaifanya tayari. Nimeshamfukia Pinki na nina imani hatarudi tena kwenye maisha yetu. Na kilichonileta hapa, nataka unipatie dawa ili mimi na mume wangu tukae sawa kama zamani.
Sawa. Lakini mimi nishaacha masuala ya uganga. Sasa hivi nimeokoka sasa. Na kutwa mimi huwa nashinda kanisani. Leo tu ndio imekuwa bahati umenikuta hapa nyumbani.
Yaani umeacha kivipi vipi yani mbona sikuelewi?
Yaani namaanisha sasa hivi nimekuwa mtumishi sasa. Zile nguvu zote za kiganga sasa hivi sina. Alafu kuhusu Pinki, Pinki hawezi kurudi tena duniani sababu viungo vyake vyote nishaviteketeza.
Najua unanitania na najua pia hautaki kufanya kazi yangu, ila kwa mimi mbele ya bwana wangu nitafanya chochote kile nikiwezacho. Acha niende, nitajua mimi nafanyaje.
Gadisa, inaonekana ni mtu mwenye mawazo sana na hauna furaha kabisa,
Ni kweli siko sawa, Pastor Shaka. Nina muda sasa sijamuona mke wangu, yaani nyumbani kwangu hayupo kabisa, na nimejitahidi kumtafuta kila sehemu bro, nimefika mpaka nyumbani kwao, mke wangu hayupo.
na hautomuona kabisa. Lido, kuna mwanamke ambaye ulimwahidi utamuoa. Huyo ndio mwanamke ambaye ameweza kumpoteza mkeo kwa sababu ulimwahidi ahadi ambayo umeshindwa kuitimiza.
Samahani, umewezaje kulijua jina langu? Aliyakuwa tokea nilivyokuja kwenye huu mji mpya sijapata kumtamkia mtu yeyote hilo jina.
Lido, mimi ni mtumishi wa Mungu, nimepewa ufunuo ya kujua yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Mbona hukuniuliza nilivyotoa ilizi nyumbani kwako? Na hujajiuliza kwa nini nimejua jina lako? Na kwa nini hujajiuliza nimejuaje ahadi uliyompa mpenzi wako?
Pastor, bado unanichanganya. Naomba uivumbue akili yangu. Huyu mwanamke ambaye unamaanisha nilimwahidi kumuoa, unamaanisha ni Ashura?
Huyo huyo.
Kwa maana yeye ndo amemficha mke wangu, sio?
Ndio.
Asante. Ila naomba Pastor, usinifundishe cha kufanya. Nashukuru sana kwa maono yako, kwa maana hii dunia ndio inafanya binadamu tuonekane sisi wabaya. Asante sana.
Lido, usitumie hasira, yanazungumzika.
Aye. Hey. Aye. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish his purpose.
Dada yako yupo?
Hayupo.
Unasemaje? Hayupo. Dadako atakuwa ameenda wapi? Na ufupi ule kama kisturi, ni nani ambaye atakaweza kumuua yule?
Ni muda mrefu sana ulimwahidi dadangu kuwa utamuoa, ila baada ya kupata pesa ulimtelekeza na kuondoka mjini. Inakuwaje leo hii unakuja hapa kumtafuta na kumuulizia kiasi hicho? Dadangu mpaka leo hii ana hasira sana juu yako na yupo tayari kukufanyia jambo lolote baya juu ya maisha yako. Kwa hiyo cha kukuomba ni bora uondoke.
Kumbe huu ulikuwa ni mpango wenu mkakati, sio? Kwa hiyo mlikaa kama familia mkadiskasi, mkanidiskasi mimi Lido jinsi gani ya kunifanyia kwenye maisha yangu. Sasa nisikilize tena, ukae ukamwambia na huyo dada yako, na wewe haya maneno ambayo unazungumza apite kwenye ubongo wako vizuri. Bitches. Sisi wanaume tuna wanawake ambao tunatafuta nao na tuna wanawake ambao tunaishi nao au kutumia nao. Siwezi kuwa na pesa Lido nikakaa na dada yako kifupi kama kistori. Nampeleka wapi yule? Tips anaongea anaingia yule. Nimpeleke wapi yule? Ambaye anaweza nikaingia mimi Lido na pesa zangu, niko na wanangu, tumevimba, tumekaa, tunakunywa zetu bia, niingie na kistori kama kile. Nakwambia ukweli ambao usiofichika. Nachoma kibanda chenu hichi. Niitie dadako hapa. Yaani kama yeye ana hasira na mimi na mimi nina hasira naye vile vile. Niitie dadako haraka, bila hivyo nachoma hichi kibanda hichi. So kama nimepata pesa na tabia zangu zimebadilika, niko vile vile, sijabadilika, niitie dadako.
Nimekwambia dadangu hayupo.
Hayupo eh? Kwa nyinyi washirikina sana, si ndio? Kwa nyinyi vigagula sana. Nyinyi mapilot usiku mnapaa, si ndio? Oa mimi mwenyewe mshirikina vile vile. Oa mimi mchawi vile vile. Mimi kigagula vile vile. Tena mimi ndege yangu haina rubani babu, inaenda yenyewe. Nilichomfuata hapa ni mke wangu. Nimekutana na PASTOR SHAKA, amenielekeza kila kitu kwamba mke wangu yeye ndo ambaye amemficha kishirikina. Naondoka na hapa kwenu naacha nyayo. Oa bro, ukiona tena hii sura next time utakapoiona hii sura inarudi katika hii ardhi yenu, sio kivingine kama nilivyokuja sasa hivi. Yaani nakuja kiubaya, yani 442. Mke wangu lazima nimpate. Kilema.
Aye. Hey. Aye. PASTOR SHAKA Zulu, you are chosen one.
Ashura, hii ni kazi ndogo sana kwangu. Shika kisu. Shika Ashura. Shika na kitambaa. Ukikata kitambaa katikati, anakufa huyo. Kata Ashura.
Ashura, usimuue, maana huyu ndo chambo wangu. Nitakapomaliza kazi yangu nitakurudishia. Rido, nimekuokoa katika kifo Ili katika maisha ya baadaye uje kuifanya kazi yangu vizuri.
Kazi? Kazi gani?
Rido, karibu kanisani.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose. Aye. Hey. Aye. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.
Wewe
Dada, unanishangaa kuniona niko sawa?
umeponaje ponaje hivyo haraka? Umetumia dawa gani?
Hapana, sijatumia dawa ya aina yoyote ile. Mtumishi Shaka Zulu ambaye nilikwambia kipindi kile kwamba alinipatia pesa kwa ajili ya matibabu ya mama, aliweza kufika nyumbani na akanifanyia maombi. Ndio maana mpaka sasa unaniona niko sawa. Lakini amenisisitiza sana niweze kufika kanisani kwake. Kwa hiyo ninachokuomba dada yangu, naomba tuongozane mimi na wewe tuweze kuelekea kanisani kwake.
Kanisani? Hii ni maajabu.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom.
Mungu
Wachuga. Samani kidogo kaka.
duniani ili utimize kusudi lake.
Hivi hii ni staili yako mpya au unataka kutupiga ngeta?
Hapana, mimi sasa nimebadilika. Nilikutana na Pastor Shaka, amenifanyia maombi, nimebadilika, nimeacha masuala ya wizi. Nimebadilika kabisa, sio yule unayenijua mtu akukabakaba. Hayo mambo yote nimeacha.
Hebu acha kunichekesha kaka. Vipi? Yaani hivi ulivyo wewe, uachane na masuala ya wizi. Unaendaje?
Kaka, huyu ni mwizi. Hii 2026 hii watu wamejibadilisha, wengine wamejibadilisha kuwa mashehe, wengine manabii, mradi tu wawaibie watu. Huu mwizi huyu, siku moja mimi kwenye kona nakabwa na muuni, nimebeba makopo kanikaba muuni.
Walikuibia hadi makopo? Ah, mimi sikiliza. Hata mimi nakufahamu vizuri wewe. Sio leo naanza kukuona. Kwa mavazi haya hapo huwezi kuniambia kwamba eti umebadilika. Umebadilika vipi? Mbona sijakuona tu umevaa kanzu au umevaa suti umeenda kanisani?
Mimi siko hivyo kama mnavyonizania. Sasa hivi nimeshabadilika. Hapa na nilipo naelekea kanisani kwa mtumishi Shaka, naenda kuimba injili ya Bwana.
Hivi hivi ulivyo?
Ndio.
Wewe sikiliza. Yaani unapoenda tu kanisani, basi mimi nitakuwa nyuma yako ili nije niangalie ni watu wangapi unaenda kuwapiga.
Bwana we, mimi sio yule tena, nimeshabadilika. Hapa naelekea kanisani kwenda kuimba injili ya Bwana. Na yani ikibidi niwapitie huyu hapa na wewe pia, tuelekee kwa Pastor Shaka tukapige neno la Bwana mpaka kieleweke. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Anaweza wewe. Hivyo tu nadhani mmenielewa bana. Sasa ninaelekea kwa mtumishi Shaka, naenda kupiga injili ya Bwana, imba yani naenda kusambaratisha takataka yote mabovu. Nimeshabadilika, nimekuwa mtumishi wa Bwana.
Na kamsuba
vyote nimeachana navyo kaka. Hakuna Mungu kama wewe Yawe, anaweza wewe.
Mungu wangu, sadaka zimeondoka hizi. Kikosa hela kitaiba hata Biblia hichi. Ngoja.
Mtumishi. Naona unaingilia mipaka ambayo sio yako.
Mipaka ambayo sio ya kwangu? Mipaka gani hiyo?
Umetoka kwa kina Shula kumponya mdogo wake yule awamu. Ingawa mimi ndo chanzo cha matatizo ya dogo. Wewe ulivyompa msaada wa pesa, mimi nikaenda nikamshenyenta yule dogo ili ashindwe kabisa kumtibu mao. Na saizi na usongo kweli yani. Mikoba nimepokea juzi tu. Sasa nataka nikuonyeshe, maana una shobo, unanengeneka. Sasa nataka niondoke na wewe nikakushenyente.
Mtumishi wa Mungu hajaribiwi hivyo.
Ah. Kumbe nawe mchawi eh? Unatumia chawi gani? Mbona shinda kuyeyuka na wewe?
Situmii uchawi wowote. Ila mimi namtumia Mungu. Hata wewe Mungu ana kazi na wewe. Inabidi uachane nayo mambo yako ambayo unayafanya, kuwazuru watu, bali yake uanze kazi ya kuwaokoa watu. Karibu sana kanisani kwangu. Badilika.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish his purpose.
Uzalishaji. Maana nashinda kabisa kupotea.
Aye.
Ashura, mimi na uganga basi. Kwa leo nikuta nasema tena mimi na uganga basi. Kwa sababu gani? Jana nimemtokea Pastor Shaka ili nimshenyente. Cha ajabu Pastor Shaka ana nguvu kubwa kuliko hata mizimu yangu. Yaani mwenyewe nimemshindwa. Mikoba nimepokea juzi, nimefundishwa kila mbinu, kila hatua. Nimemshinda Pastor Shaka. Isitoshe kichwa nichangaza sana. Nimeshindwa hadi kuyeyuka. Ni kama nikimbie niokoe maisha yangu. Kwa saizi mimi na uganga basi. Ona saizi nimependeza mwili kwenye hali yangu, kasaka bei kidogo, umeona? Sasa nipo.
Hivi mbona mnanichanganya na upasta wenu? Kila anayekutana naye Pasta Shaka, Pasta Shaka. Hivi jamani, napelekea sana kuniibia mpango yangu mimi huyu.
Unamkumbuka siku ile yule binti alikuja kumchukua Lido pale?
Namkumbuka. Namkumbuka.
Yule Kigagula. Yule binti atakuja kufanya mambo makubwa. Mambo ya ajabu ambayo Pastor Shaka mwenyewe hatumwezi. Yule binti atakuja na nguvu. Yule binti atakuwa kigagula wa hatari.
Kwa hiyo inamaanisha mimi na Ido tutarudiana, si ndio?
So kurudiana tu. Lido leo kabla ya jua kuzama, Lido anakuwa kwako. Tena anarudi mapema. Nakwambia. So usema mganga nimeacha, ila Lido anakuja mapema leo.
Sawa. Mimi yangu macho nasubiri nione kama kweli. Na kama hajarudia wewe ndio nitakuja kukushika shati. Maana umenihakikishia hapa mwenyewe.
Ayelele.
Nimempata asiyebadilika, ni Yesu asiyebadilika. Nimempata asiyebadilika, ni Bwana Yesu asiyebadilika. Yoyo, nimempata asiyebadilika, ni Yesu asiyebadilika. Haleluya, watu wa Mungu, wacha nimkabidhi mtumishi wa Mungu na mpako mafuta wa Bwana Pastor Shaka Zulu, ambaye Bwana amekuwa akimtumia katika viwango vikubwa. Wapo watu waliofunguliwa na tumeona Mungu akimtumia katika viwango vya kimataifa. Karibu sana baba yangu, karibu mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanasingiziwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnaongea kama hamna nguvu? Hata kama una njaa, lakini neno la Bwana likiwa ndani yako ni kama umeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, kabla siendelea na huduma yangu ya kiroho, nimeamua kupiga mguu wangu mpaka hapa Zingiziwa, sio kwa bahati mbaya, bali ni Mungu ameniongoza nije kuzungumza na wafanya biashara ambao mpo mahali hapa. Lakini kabla siendelea kuzungumza, nilikuwa naomba tupe neno kidogo ambao tumejiandaa siku ya leo, ili niweze kuwapa huduma yangu ya kiroho.
Asante sana baba. Watu wasingiziwa, unaweza ukafungua Biblia mahali ulipo. Inawezekana hapo ulipo na Biblia yako, hata katika simu. Fungua katika kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 3 na ule mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili asipotee kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Haleluya! Inawezekana uko mahali hapa kuna namna fulani umepotea katika maisha yako. Inawezekana uko mahali hapa kuna namna haujui wapi uelekee, umekosa mwelekeo, lakini mtumishi wa Mungu amesema kila mtu atakayemwamini Yesu atakuwa na uzima wa milele. Karibu baba. Asante baba.
Wanazingiziwa, naamini kabisa uzima wa milele hamjauelewa ni upi. Uzima wa milele ni maisha yako ya pale tu utapompokea Mungu na kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana pale ndo utaishi maisha ya milele. Usione aibu, wewe ni binti, wewe ni kijana, usione mtu atakuchukuliaje. Njoo upokee Mungu awe Baba na Mwokozi wa maisha yako. Ori baba baba shata lebelebele bosa, namuona binti toka mbali anakuja mahali hapa, anataka kumpokea Mungu. Karibu binti, karibu binti, usiogope. Ni shida nyingi ambazo zinachanganya maisha yako, magonjwa mengi ambayo yanachanganya maisha yako, lakini siku ya leo nimetumwa mtumishi wa Mungu kuja kuzungumza na wewe. Karibu sana.
Mchungaji, afadhali hata leo nimekuona. Mi nyumbani kwangu kuna mapepo, nilikuwa naomba ukaniombee nyumbani. Na hata hivyo mi mwenyewe nahisi kabisa nina mapepo, yaani hapa siwezi kabisa, nahisi kabisa nitadondoka.
Jamani.
Nilikuwa naomba ukaniombee nyumbani.
Mtumishi, naenda mara moja kuzungumza na kondoo, kwa hiyo endelea kuhubiria watu, nimepata dharura kidogo, narudi. Twende basi.
Haleluya. Ninaona mtumishi wa Mungu amepata dharura kidogo kwa ajili ya kwenda kufanya maombezi. Oh, kuna wengine wamekuwa wakihangaika na shida mbalimbali, lakini jioni ya leo ukimwamini Yesu na kumpa maisha yako utakuwa salama. Usalama unapatikana kwa Yesu. Wewe dada ambaye unajidai leo unatembea kwa kulinga, unatembea ukijidai, unatembea unatembelea makucha, unajiona wewe ndio wewe.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Ehe, mtumishi, kiliendelea nini baada ya pale?
Ayelele, Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish.
Hivyo unafikiri mimi sikukufahamu eh? Kama unataka kuongea na mimi, njoo katika umbo lako. Nimekuonea huruma tu kukuaibisha mbele za watu, na ndio maana nimekuvuta uje huku pembeni, urudi katika umbo lako ili uweze kuongea na mimi.
Shaka, najua safari hii tumekukosa kwa sababu jana na dada yangu. Tunaondoka katika huu ulimwengu. Tutakaporudi tena kwa mara ya pili katika sura nyingine, Pastor Shaka, utaangamia.
Hamna kitu ambacho nakiamini katika maisha yangu kama Mungu aliye juu. Naamini atanipambania. Bye bye last. Neno la Mungu linasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo wote ambao tupo hapa inabidi tuwe na moyo safi ili tumuweze kumuona Mungu na tuweze kutangaza injili yake duniani kote. Sasa kabla hatujaendelea kufungua ibada, nilikuwa naomba kidogo mtumishi hapo aanzishe nyimbo yoyote tu nzuri ambayo inaweza kutuweka katika uwepo ndio tuweze kufundishana zaidi.
Tusimameni.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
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 Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, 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 ametenda mema.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naomba tushirikiane ili tuweze kwenda kumwombea ndugu yetu. Ori Baba Shanta Rebere Bosa. Baba anasema asante kwa kumuongoza kijana huyu kuja mahali hapa, maana ametambua wewe ni nani na anahitaji kufanya kazi yako, na hata sisi tumejifunza kutangaza injili ulimwenguni kote, basi na hao wakatendeke kuwa chombo chako cha kutangaza injili ulimwenguni kote. Ori Baba Shanta Rebere Bosa, naenda kukemea kila kitu ambacho kinamzunguka kijana huyu. Naomba na hao wakatumika wakae chombo.
Ayelele, Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.